Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwanza kwa kuwapongeza wote ambao wamewasilisha mada, kipekee waliochokoza mada wametuwekea misingi mizuri, lakini nadhani kama kuvika taji na kuvika wewe mwenyekiti katika samari yako ya nukta 6, nadhani umeshawasaidia wanaoandaa maazimio wajikite katika zile nukta 6 ambazo umetufanyia samari. Nakushukuru sana mwenyekiti, umetufanyia kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitaki kuingia katika uchambuzi. Narudi pale ulipokuwa ukituongoza jana kwamba twende katika mapendekezo, sababu uchambuzi umeshafanywa sana. Katika mapendekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri la kwanza tunahitaji, na hasa upande wa serikali, ifanye kazi ya ziada kurejesha imani ya wahusika na washiriki mbalimbali wa shughuli hizi hasa za kisiasa. Kwa sababu kilichotokea huko nyuma, kwa mfano katika uchaguzi wa mwaka 2020, lakini kwa Zanzibar pengine unarudi nyuma 2015, kumeacha athari nyingi sana katika jamii. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna haja ya kurejesha credibility na legitimacy. Nadhani hilo ni jukumu kubwa letu sote, lakini zaidi la serikali. Na mimi kwa maoni yangu mwenyekiti, ndio mapendekezo yangu, njia ya kujenga legitimacy pale ambapo palikuwa pana deficit ya legitimacy na kujenga credibility pale ambapo pana deficit ya credibility ni mambo mawili yatatusaidia. La kwanza ni ushirikishwaji mpana wa wahusika mbalimbali katika process hizi tunazoziendea. Yakifanyika mambo watu wakatafsiri kwamba kuna ujanja ujanja, ulaghai, ubabaishaji, yanapunguza credibility. Lakini la pili, kuna kazi ya kuweka ratiba. Tukishirikisha watu na tukaweka ratiba iliyokuwa wazi, wale wenye wasiwasi tutawaondoshea wasiwasi, wakijua kwamba lipi litafanywa lini na mhusika nani na wanashirikishwa vipi wengine. Nadhani hiyo itaondosha kabisa yale ambayo yanazungumzwa. Kwa hivyo napendekeza kwamba katika maazimio swala la ratiba ambalo mwenyekiti ulilitaja lipewe umuhimu mkubwa sana, litatibu mengi ambayo yanazungumzwa hapa. Sasa katika mapendekezo mengine mwenyekiti, katika waraka ambao alitutolea katibu mkuu juzi alitaja sheria tatu kwamba miswada yake itapelekwa mwezi wa Oktoba mwishoni. Mswada unaohusu tume ya uchaguzi na muundo mpya ili kupata tume huru, swala la marekebisho ya sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Mimi nadhani wakati umefika, kama Oktoba iko kesho kutwa, leo tuko Septemba 12, 13 leo, 13. Nadhani hakuna sababu ya kufichwa mambo yanayohusu watu na umma kwa jumla. Miswada iwekwe hadharani, watu washirikishwe, watoe maoni yao. Lakini katika hiyo mitatu napendekeza mwenyekiti kuongezwe na mswada wa 4 ambao katika mapendekezo ya kikosi kazi ilitajwa, suala la marekebisho ya sheria za jeshi la polisi ili kuondosha yale mambo ambayo yalikuwa yanakwaza watu na kuliondosha jeshi letu la polisi kutoka katika force kwenda katika service. Na la mwisho mwenyekiti, nadhani katika hiyo ratiba tunahitaji pia katika marekebisho yatayopelekwa tupate, kama alivyosema Kibamba, sheria ya mabadiliko ya katiba, marekebisho yake yapelekwe kuweka mchakato wa katiba mpya katika roadmap yake. Lakini vile vile katika mapendekezo ya TCD ambayo Profesa Lipumba siku ya ufunguzi aliyazungumza mbele ya rais, tupate vile vile ratiba ya lini minimum reforms mswada wake wa katiba iliyopo sasa ili kuruhusu hizi sheria nyingine zirekebishwe utapelekwa lini. Na nadhani hakuna ubaya ikipelekwa katika kikao hicho hicho cha mwezi wa Oktoba, kwa sababu hapa hata tuliporuhusu vyama vingi mwaka 92 mswada wa mabadiliko ya katiba na mswada mingine ilikwenda pamoja. Kwa hiyo nadhani hilo linaweza likafanyika. Na katika hayo matatu mwenyekiti, la mwisho kabisa ni ile jopo la Experts Commission ambalo rais katika hotuba ya ufunguzi aliligusia.
Asante. Asante.
Nadhani umefika wakati uundwe ili kuoanisha hizi nyaraka mbalimbali kupata mapendekezo ya msingi yatakayotuongoza kupata katiba mpya. Asante sana mwenyekiti.
Asante, asante, asante.